Malengo lakini yanakuwa hayatimii, yani wanakuwa wana target lakini hazitimii. Sasa kwa nini, kitu gani ambacho kinakuwa kinakwamisha malengo ya watu wengi? Au umeanza biashara unaona kabisa yani wewe hautatoboa, au kama sio unaona hautatoboa, unaona kabisa hii biashara ni ngumu. Kitu gani ambacho ndani ya moyo wako kinakutuma hivyo? Au umeanza biashara lakini unaona kabisa wewe kuuza itakuwa ni shida, yani kusajili itakuwa ni shida. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinakuwa kinakwamisha malengo ya watu wengi ni tunaita kukataliwa. Ukiwa umekataliwa kwenye biashara, hili ni jambo la kawaida ukiwa unaanza. Yaani ukiwa unaanza ni mtu ambaye lazima ukataliwe. Mimi wakati naanza biashara nilikuwa nampigia sana kiongozi magoti. Ah, mimi kiongozi, hawa watu mbona wananiona mimi kama mtoto? Mbona hawa watu wanasema wana sauti ya kitoto, utanitibuje? Lakini kiongozi mimi alikuwa ananipa moyo, wewe fanya, wewe fanya. Sasa hichi ni kitu ambacho wewe unalikuwa uwe nacho, kuwa utakataliwa na wagonjwa, wagonjwa watakataa bidhaa zako, wagonjwa watakukataa wewe mwenyewe, lakini bado watu wa fursa, mtu atakwambia kabisa mimi sihitaji hiyo kazi unayofanya. Kwa hiyo kukataliwa kupo. Kwa hiyo ukikataliwa kwenye hii biashara, ona kabisa hii ni jambo la kawaida na lisikuumize kichwa. Unachotakiwa wewe ni kupush, yani kuongeza nguvu katika sehemu nyingine, yani unakuwa unaongeza nguvu, unaona mimi nimefeli wapi, unafanyia kazi, umefeli wapi, unafanyia kazi, lakini usizingatie ukikataliwa, sio kwamba usikate tamaa. Yaani ukiona umekataliwa usikate tamaa. Kwa hiyo jua kabisa katika engo zote mbili, kwenye kuuza product, ukiona umekataliwa bidhaa watu hazitaki, kubaliana na matokeo, fanya kazi, nenda mbele. Hata sisi tulipitia huko, hata mimi nimepitia huko. Lakini pia ukiona kwenye biashara watu wanakuwa hawataki kujiunga na wewe, pia usifadhaike. Hili ni jambo la kawaida. Lakini pia kuna wale watu ambao wanakwambia mimi nitakuja kujiunga, lakini haji. Yaani anakwambia mimi kesho nakuja kujiunga, haji. Lakini kuna mtu atakwambia kesho nakuja kuchukua product, kesho tukutane saa 6. Wewe unawahi saa 2 asubuhi, tukutane saa 1 asubuhi, unawahi asubuhi, lakini anakwambia nimepata dharura bwana, nimesafiri ghafla, sijui nimepata msiba. Kwa hiyo ikitokea mara 10 hujafanya kuna kuwa kuna fake, nini wanaita ile, kuna kuwa kuna zile fake promise. Watu wengi wanakata tamaa. Ah, yani mteja mimi ananiambia nakuja lakini haji, na mteja ananiambia nakuja lakini haji. Hiyo hata mimi inanitokea mpaka sasa inatokea. Kikubwa ni kuweka consistency ya kuwa na name list, kuongea na watu kila siku. Hicho kitu hata kama kikitokea, lakini matokeo lazima utapata. Yani katika wale watu 100 ambao utaongea nao, watu 10 lazima waje. Kwa watu 10 tayari ushatimiza malengo yako. Kwa wale watu ambao mnaweka malengo, watu 10 unao tayari ushatimiza malengo yako kwa mwezi. Kwa hiyo jitahidi kuongea na watu kila siku ili hawa watu wasikuumize kichwa. Kwa hiyo ukiwa unaanza, kuna madawa online atakudanganya, mimi nakuja kujiunga kesho, mimi nafika kesho asubuhi kuchukua hizo dawa, lakini afiki kwa sababu tayari kashabadilisha mawazo. Kwa hiyo hicho kitu huwa kinafelisha watu wengi sana. Lakini kuna watu ambao wataquit. Mtu ameanza biashara anaquit, anaishia njiani, amalizi. Unaona kabisa yani mimi nishalostika, yani huyu ndio downline ambaye mimi nilikuwa namuona ni, lakini tayari. Kwa hiyo utakuta mtu ameanza dozi leo, baada ya siku 5 10 dozi imeisha, siku 15 au siku 30 dozi ya mwezi wa pili arudii. Dozi arudii kabisa dozi, kwa sababu haijamsaidia arudii. Kumbe dozi anatakiwa atumie miezi 3. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi kwa consistency. Fanya kazi kila siku, fanya kazi ndani ya siku 30, uanze kutengeneza matokeo madogo madogo. Fanya kazi miezi 18 utengeneze matokeo ambayo ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ukiona watu hawarudi ofisini, mtu anamwambia njoo ofisini aji, ana quit biashara, ana quit kuendelea kutumia dozi, wewe achana naye, songa mbele. Hii itakusaidia sana. Lakini pia ukiona kuna wale watu ambao ni potential, unaona huyu mtu, huyu jamaa nikimsajili ni jembe, yani huyu jamaa nikimsajili ni jembe. Sasa hiyo mimi nitokea huko huko nyuma, unakaa unategemea mtu, yani unasema nikimsajili jamaa yuko very serious, atapiga sana. Kwa hiyo unakaa unamwekea malengo, kumbe mtu unamwekea malengo mtu ambaye hayupo kabisa, yani hayupo na wewe, sijui niseme hayupo na wewe, yani yeye biashara ameelewa, anaona kabisa watu wanashinda magari, wanashinda safari, pesa watu zipo, wewe mwenyewe unazo anakuona, lakini yeye kujiunga na hiyo biashara hataki. Kwa hiyo watu wengi pia huwa wanakata tamaa na inarudisha malengo ya watu wengi, kwa sababu unaona kabisa hapa nikimsajili huyu, nikija kumsajili, nikimsajili huyu, Tayari miguu yangu mitatu imetimia hapa, nakaa nakomaa nao miezi kadhaa niwe mtu fulani. Kumbe yule mtu afanye kama ulivyokuwa unategemea. Kwa hiyo utakuta watu wengi wanakata tamaa. Ile kukata tamaa tayari usharudisha hatua 9 nyuma. Kwa hiyo jifunze kusonga mbele, acha kukata tamaa. Hii inarudisha malengo ya watu nyuma. Kwa hiyo kama unataka malengo yako yatimie, hakikisha haukati tamaa, songa mbele. Kwa hiyo kama umepata mgonjwa ambaye unaona huyu ni potential, amepona. Kuna watu wanahudumia mgonjwa amepona, bwana nikipona nitakuletea watu wengi. Amepona, unaanza kuona hata simu hapokei tena. Akati alikwambia atakuletea watu wengi, unaanza kumpigia simu, unaendeleaje? Waambie watu. Siku nyingine akiukiona apokee, achana naye, endelea kutafuta watu wengine. Yupo ambaye atapata huo moyo wa kuambia watu wengine. Na uzuri wa Tanzania wengi tunajijua kwa umehudumia, umepona, endelea na shughuli zako. Umwambie hata ndugu yako kuwa nilikuwa naumwa kitu fulani. Kwa hiyo watu wengi huwa hawatoi taarifa. Yaani kutoa atoe taarifa hapa bwana mimi nimepona, hapana. Ni wachache sana, lakini watu wengi huwa wanakausha. Akipona anakausha, hata yeye mwenyewe anaweza asikwambie. Kwa hiyo ipo hivyo. Ipo hivyo, na usikate tamaa. Ukiona kuna situation kama hizo usikate tamaa, we fanya kazi. Jamani, kwa leo ni hayo. Hivi ni vitu ambavyo vinarudisha watu wengi nyuma. Kwa hiyo ukiona watu wanakukataa, ukiona watu wanakudanganya, ukiona watu ambao ni potential kwenye kazi na wafanyi kazi sasa hivi, ukiona watu wanaquit biashara, potezea, songa mbele, tafuta watu wapya. Watu wako wengi sana, yani watu wako wengi sana. Kwa hiyo unao uwezo wa kutafuta watu wengi sana kwenye biashara na wakajiunga na wewe. Kwa hiyo ukiona mtu hataki bidhaa, ukiona mtu hataki biashara, amequit, ukiona mwana sijui mtu potential, wewe achana naye, fanya kazi. Itakusaidia sana. Weka malengo yako, andika ndoto zako, andika name list, weka commitment, fika ofisini kwa muda, fanya yaliyokuleta, itakusaidia. Kwa leo inatosha, asanteni.